Hii ndiyo taswira unayokumbana nayo unapozuru kaunti ya Vihiga katika vilima vya Maragoli. Makazi ya watu yakiwa chini ya vilima hivi, wakati mwingine miamba ikibingirika na kuhatarisha maisha ya wakazi hapa. Wakiongoza shughuli ya upanzi wa miti kuhakikisha hadhi ya vilima hivi vinarejeshwa, vijana wa eneo hili chini ya uongozi wa Victor Enzoveri wanashikilia kuwa ushirikiano baina ya wenyeji na serikali ya kaunti na kufuata utaratibu uliotolewa na serikali kuu ili kuhakikisha kuwa msitu huu uliokuwa zaidi ya ekari 400 inarejelea hali yake awali.
So that means we need to have a concerted effort so that we are able to achieve some tangible results. It is possible. Why? Because western part of this country is gifted with rain. So they have got two seasons of rain that can enable us achieve this place.
Wale ambao ni planners wahakikishe ya kwamba wapange systematically so that tukianza upande mmoja tunaelekea upande mwingine pole pole, ili mtu akija tunaweza kumuonyesha tulianzia huko, na ukiangalia unaweza ukaona kazi ambayo tunafanya.
Naibu mkuu wa misitu magharibi ya Kenya William Cheptoo anaeleza kuwa iwapo wenyeji wataelewa kuwa msitu huu ndio msingi wa vyanzo vya maji ambayo vinaweza kutumika katika kaunti nzima na kaunti jirani, watajitahidi kuulinda dhidi ya uharibifu na kuendeleza upanzi wa miti.
Watu wa sehemu hii wakubali ya kwamba hii mlima ni wao, si ya serikali, ni yao, kwa sababu kuna sehemu kidogo, sehemu pande hii hapa nyuma mahali mimi naongea hapa nyuma kuna maji yanatiririka na inatoka hii msitu.
This forest will benefit all types of people. The rich, the poor, even the criminals will benefit from this.
Sehemu ambayo tayari imepandwa upya msitu katika vilima hivi vya Maragoli vinatumika kuendeleza ufugaji wa nyuki kwa ajili ya uzalishaji wa asali, na chemichemi ya maji iliyokauka awali kutokana na ukataji wa miti imeanza kurejea na kuwasaidia wakulima katika upanzi wa vyakula vya kiasili.
Kuna rasilimali hapa kwa mlima ambayo inaweza saidia wananchi. Tuko na maji ambayo tunaweza fanya water harnessing, tuko na maji ambayo inaweza enda hata na gravity saidia watu huko chini bila kutumia nguvu za umeme. Tuko na mambo mengi, tunaweza fuga manyuki hapa.
Nimejitolea kama kijana kuhakikisha kwamba juhudi zetu zinaleta manufaa katika Maragoli Hills, na ningeomba wahisani waweze kujitokeza, tuzidi kulinda misitu zetu hapa nchini.
Kidogo watu wataanza kupigania maji, na hiyo ndio vita hatutaki. Tafadhali mtu asijaribu kuleta siasa kwa hii mahali.
Mulindi Kerry, TV47, Vihiga.